Mimi nimeenda kama kawaida. Nimemwambia lakini yule si unajua mtu ambaye anaongea tupu hawezi akamsikiliza. Basi labda ukajaribu wewe. Mimi nimeenda pale, anataka hela, labda wewe unaweza ukampa. Sasa kwa nini? Sasa ndio anataka hela. Makubwa. Maanake watu wengine mpaka
Mambo vipi?
poa.
Mama mtu yuko wapi?
Hayupo.
Hayupo, kaenda wapi?
Kwa mzee wangu.
Sielewi kwa mzee Ongo kaenda anarudi, nyosheni mistari basi.
Amepanga kwa mtoto wa mzee Ondo.
Amepanga?
Sijui itakuwaje. Karudi, sijui itakuwaje. Tutakuwa hatuna hata amani. Kijiji kizima kitaharibika leo.
Nitahitaji maelezo mazuri.
Sasa huko kwa Mama J kwenyewe mbona kama tufiki.
Unajua bado kunanichanganya kidogo. Unajua nita hii. Unajua kunanichanganya ni huku au ni huku. Yaani hapa kati kuna njia inanivuruga, ila nimekuja kitambo.
Yaani kujifanya mkolongo kila mahala unapajua, kumbe huna lolote. Sasa kwa Mama J kufika kwenyewe hatufiki.
Yaani nimekosea njia kidogo, ila ngoja. Ehe.
Sema ngoja, tatizo litakuwa Bishosi.
Habari kwa masamani, eti hapa kuna kimtaa kimoja hivi wanauza pombe za kienyeji. Ni maeneo gani? Nimesahau kidogo.
Nyoosha moja kwa moja njia hii utakuta nyumba ina mabanda ya uani, ndio nyumba hiyo hiyo.
Ina mabanda wane.
Eh.
Umeona? Mimi nakwambia mimi mwenyeji. Ah, asante.
Karibu.
Mbona umepoa kama hivyo vipi? Sasa mchumba, mimi nimekuja nikategemea utakuwa happy nini, mbona kinyonge sasa askari wangu?
Mimi mwenzako ndani naishi na mume wangu.
Ina maana umeolewa? Sala imbo cha kuniletea pigo hizo. Usilete mimi miausho. Hem, tujikatae. Hem, tondoke. Tondoke. Tondoke.
Subiri nikwambie, mimi hapa ni mjamzito.
Mjamzito? Kwa hiyo Sala unatekilizi kuniambia swala kama hilo, au sio? Kawaida ni unaongea una relax.
Sasa mimi ningefanyaje? Umeondoka miaka yote hiyo, mimi ningefanya nini? Na isitoshe nilikuwa naishi kwa wazazi wangu.
Mshamba ni. Kwa mimi kwenda jela maisha mabovu unachukulia poa. Unatekiliza ni kawaida unazungumza kabisa. Kwa ulikuwa unachukulia mimi kule naenda kufa au inakuwaje? Nyi wanawake vipi nyinyi? Muni na kuzingatia naenda naiba nafanya ninavyojua mimi ili wewe mtu upendeze. Mimi nakupendezesha kumbe wewe kwenye akili yako shako la mambo yako, si ndio? Sala. Jiheshimu ujue. Au kama ujue mwanamke afu kiniletea mimi madharau kama hayo. Mtu unakuwa unakosea afu unakuwa unaenda long. Mimi nakuwa na mind pigo kama hizo. Wewe unachukulia vipi mimi sura yangu naenda kuweka vipi maskani? Wanangu naenda kuambia nini? Afu najua kabisa mimi mwenyewe niko maisha mabovu. Najua ni mazingira yangu nimekuacha afu nakuja kuniambia tu wewe mja. Wewe. Wewe. Usije kaurudia tena kauli kama hiyo kunichalazia ujue.
Mimi siwezi kwenda.
Sasa hapo unanishauri vipi? Na unajua biashara yangu ninaoifanya hapa. Nimeenda huko kuandikisha wanaochukua mkopo, nadaiwa leseni. Naenda kukata leseni kwa biashara gani? Na biashara yangu kama unavyoiona ndugu yangu.
Shoga yangu, sitaki kukatisha tamaa. Ushauri wangu tu, nenda kajaribu, wewe si mjasiriamali, eh? Mbona mimi nimeenda nimefanikiwa?
Sawa, ujasiriamali shoga yangu. Lakini sio kwa ujasiriamali ninaofanya mimi hapa. Hiyo leseni naenda kumkatia nani leseni na biashara yangu hiyo ya vitu vigumu? Kwa leseni ipi nitakayoenda kuikata mimi mpaka nikachukue mkopo? Ila kama kweli una nia ya kunisaidia, mimi na wazo moja. Cha msingi wewe nenda kachukue mkopo, lakini
Odi, habari.
salama karibu.
Safi, karibu.
Asante. Samani. Si wala tumekuja hapa tuna alosto, tunaomba kubusti.
Hapa kwetu ubanda tunafungua saa 10, lakini tukifungua sasa hivi tukaapa nyie mbusti, sungusungu atakuja atatukamata.
Umeona? Hiki ndio kitu ambacho mimi nilitaka nikuelekeze kwamba kwenu huku wa shamba. Sasa mpaka saa 10 ndo mtu kufanya kubosi. Wakati sisi kule kwetu asubuhi kweli tu tuna bosi tu.
Yaani usichojua ni kwamba hapa umeona tulivyo. Kwetu asubuhi kitu, mchana ukitaka kitu, jioni kitu, muda wote ukitaka unapata kitu. Yaani huku sijui yaani kuna kuwaje, yaani mnatuchanganya kweli, yaani sio wengine.
Sawa, huo kwenu sijakataa, lakini hapa kwetu tofauti na huko kwenu nyinyi. Kwetu sisi hapa ubanda, kila ubanda sio ubanda wangu mimi, zunguka maubanda yote, ubanda kufunguliwa saa 10.
Aya, sawa. Kwa hiyo unatusaidiaje sisi?
Mimi nachowasaidia msubiri mpaka saa 10 nitawapeni hivyo mnavyotaka kubusti.
Unajua wenzio tayari tushakuwa na hali mbaya. Tusaidie japo kidogo ili angalau miili yetu ikae stable stamina, kwa sababu hatuna hata nguvu. Angalia tunavyotetemeka.
Sawa, mimi nitawasaidia mbusi kama mlivyosema, lakini mnakaa hapa, sitaki kelele, sitaki fujo. So tena mimi nawapeni vyombo vyenu, mnaanza kunipigia kelele, watu wajue kabisa nimefungua ubanda.
Hiyo haina shida, yaani sisi ni wastaarabu. Wewe
Basi kaeni hapo niwalete.
vunja yote, nibakishie mimi 3,000 hapa.
Tumia yote, alafu nikubakishie wewe 3,000.
Hapo natakiwa mimi unipe 3,000. Huyu yake itakuwa imevunja yote, ya kwangu mimi itakuwa 3,000 nyumbani.
Hapo sio umemuelewa. Yaani chukua hiyo 7,000 3,000 nipe mimi. Yeye yake itakuwa ya matoto.
Haya.
Kwanza niseme ndugu yangu, naomba radhi kwa vitu vyote ambavyo vimetokea. Unajua kwenye swala zima la mahusiano, mahusiano hayana mwenyewe.
Lakini pia nimejifunza mpaka dadangu anaamua kutoka nyumbani kwenda kuishi na mshikaji pale. Ule jamaa atakuwa anampenda kweli dadangu. Walichokosea ni kukaa bila kufuata misingi ya kidini. Ni kitu ambacho hata mimi kuwa kimenikasirisha kikweli. Lakini Mwenyezi Mungu pia ana nguvu zake, na ndio maana nilipokuona nimekusimamisha. Naomba nisamehe sana kwa yale ambayo yametokea.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Nishakusamehe kabla hujaomba msamaha. Na katika dunia hii hakuna mkamilifu. Alkamilu lillah. Mkamilifu ni Mungu peke yake. Ikiwa sisi Mungu tunamkosea na anatusamehe, kwa nini wewe mwanadamu mwenzangu umeomba msamaha nisikusamehe? Mimi nimekusamehe kabla hata hujaomba msamaha.
Shukrani sana. Lakini pia nilikuwa na jambo moja. Naomba unisaidie sana. Nilikuwa nahitaji kumchukua dadangu pamoja na yule jamaa ili aweze kumuoa kabisa, maana maisha yale sio maisha mazuri. Naomba msaada wako tuweze kuwafungisha tu ndoa.
Sawa, hilo kwa upande wangu mimi halina shida, ila sijajua yule jamaa kwa sababu varangati ulomletea, ila na imani nitajaribu kuzungumza naye. Inshallah kila kitu kitakuwa sawa juu ya hilo. Kwa hiyo usijali, nitalifanyia kazi, litaisha. Kuwa na amani.
Shukrani sana. Basi naomba tuongozane.
Basi sawa, haina shida.
Anko. We. Asije naye akawa kamfuata shemeji yako.
Ni jomba vipi? Jomba yako madole apenda penda kulala tu ovyo.
Nijua wewe mjomba umemfuata shemeji yako.
Mjomba, toka mlipoondoka nimekosa hivi kweli mjomba.
Mjomba bwana. Huyu kamwa kinywa mtu umesahau. Huko tumepata mashabiki hao, watu wanakuja, oh, meneja, tunataka tupige sefu. Nikamwambia we ndugu yangu, hamna kupiga sefu hapo. Ukipiga sefu utaonekana we bouncer, watakuletea Francis. Bora tuondoke. Ndio tukarudi hapa. Lakini we watu wanaomba picha, oh, tunataka sefu.
Yaani jomba, ile simu ulokapiga, bora ungepiga hii nyingine kusema kuna mtu anasumbua. Kumbe mtu alikuwa maarufu kwenu. Yaani kila kona ninayopita kwa watu yule yule kantia bomba moja mtu ameenda chali namna hiyo. Yaani nakwambia nimeshakuwa star mtaa wenu.
Unataka kuniambia alikuwa anatufuata nyuma au?
Kwani mjomba mmekuja na nani?
Mwe, tumekudanganya mwe.
Kwani ngoja kwanza, kuna naweza kapajua hapa?
Sio marehemu huyo.
Karibu. Fungua tu mlango kwa wazi.
Waalaikum salaam.
Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kumbe ni wewe.
Karibu shehe. Asante sana.
Sijakusahau sana ujue. Hivi pale tulipishana njia eh?
Kwani ngoja kwanza, mtu wenyewe huyu ustazi, usimulize maswali kama haya. Akaiko kugeuza kinega wana dua zao.
Basi nisije nikapaa bure. Karibu.
Mjomba, ustazi. Huyu mjomba wangu. Mjomba, huyu ndo mshenga wangu mjomba.
Wanamshenga.
Mjomba usimuumiza. Basi.
Nilikuwa nataka nimpe mshenga.
Kumbe mshenga ndio ulikula vile vitasa bwana.
Ungefanya kumpa mkono na wangu kabisa bwana, maana mimi nicheze mbali.
Basi nitampa mguu wa mbali mbali.
Eh bwana, yule bwana mimi leo nimekutana naye na ametaka suluhu mambo yaishe, na maana amejua wapi alipokosea. Kwa hiyo kwamba hapa mimi ninavyotoka ninavyokuja huku, yeye ameenda kuzungumza na familia yake, na wewe na familia yako tutoke tukakutane kule kwao tuone ile jambo tunalimalizaje.
Bwana gani huyo? Aumpati mtu, aumpati mtu. Hivyo umekaa mwenyewe umejidanganya. Hivyo wewe shehe mzima unataka kutuongopea sisi. Mmetuingiza kwenye trick. We are not coming this trick sisi two people. Sisi ni ma intelligentsia. Hauwezi kutuingiza kwenye trick hivyo kiboya boya. We no.
Yaani mjomba, msichokijua mnaona ndosi hivi vitu vyeupe nisije nikajua nimepaka poda mndani. Yaani hii ni mvi kuonyesha na mimi nishakuwa mkubwa. Yaani kwa mtego huu labda mninase mjomba wenu.
Nachoshinda kuelewa kitu kimoja, siku zote kwenye uzito Mungu anaweka wepesi, sababu hata Mungu anasema sajalullahu baada usri yusra. Kila kwenye uzito kunakuwa kuna wepesi, na sisi ile jambo kulikuwa kuna uzito hapa, lakini Mungu ameleta wepesi. Kwa hiyo mimi naona hakuna kilichoharibika.
Hapo kidogo nakuelewa. Nakuelewa kutokana unamzungumzia Mungu. Moyo wangu umeanza kujaa imani.
Sasa mjomba, mbona sielewi? Maana wewe ndo mama katika familia uliobakia.
Yaani kama mmekubaliana wenyewe mtakwenda niko kwenye kwanza. Leo mimi si mama mdogo, nimejivua kabisa. Nichukua mjomba wako mwende huko.
Kwa hiyo mjomba unakataa kwa sababu ya matatizo?
Ni kweli mimi ndo mjomba, lakini kuna wakati mwingine hauwezi kuwa mama, kwa sababu mama ukikushinda unaachana nayo hayo majukumu, unabaki kwa mjomba.
Hata Mungu anasema inna ahadakana anhu mas'ula, hakika yenye kuahidi wataulizwa juu ya ahadi zao. Kwa hiyo mimi siwezi kuwadanganya juu ya hizi ahadi.
Kama unaogopa Mungu na unaamini ahadi zitakuja kuulizwa, na mimi nasubiri siku ya ahadi. Nikiulizwa nasema nilikuwa sijatimiza, ndo hapo napokukandika moja nke twende.
Mjomba, naombeni tupite pale ofisini kwangu tumchukue Kibanzi tuweze kuondoka naye, sababu ndo rafiki yangu wa karibu.
Sawa mjomba, ulichokifanya hicho ndio kitu kizuri. Bora tukawa wengi kama kipigo tukashushiwa wote.
Alafu mjomba, hujanipa chenchi yangu.
Mimi mwenyewe huko nishadhulumiwa habari ya chenji, ila mimi najua huyu nitampata wapi.
Tendeni, chenchi yangu hujanipa.
Utampata wapi mwewe?
Kama nilivyozungumza mwanzo, masaa machache yaliyopita kulikuwa kuna mtafaruku kidogo umetokea, lakini huyu bwana akanitafuta, akajua alichokifanya kwa aliteleza kiubinadamu, na akanisihi, wewe bwana uje uendelee na mpango ambao ulikuwa umeufikiria mwanzo ambao kumuoa dada yake. Kwa hiyo lengo tuko hapa kwa ajili ya kuona ile swala tunalikamilisha vipi. Kwa hiyo bwana, uwanja wako.
Shukrani sana. Kwanza niseme ndugu zangu, mimi naomba radhi kwa vitu ambavyo vimetokea kwa muda ule, kwa sababu kibinadamu Sikutaka labda kulifanya jambo la dadangu liwe baya, hapana. Unajua nilikuwa najihisi kwamba niko sawa, kumbe nilikuwa nakosea. Kwa sababu ilibidi mimi nifuate misingi, lakini nilishindwa kufuata misingi. Kwa hiyo nilitumia nguvu yangu binafsi kutaka kumweka dadangu sawa. Kumbe nilichokuja kugundua mapenzi hayanaga ya mwenyewe. Mpaka dadangu ameamua kutoka nyumbani kuja kwako ni kwa sababu tu ya mapenzi. Lakini ilibidi tufuate taratibu za kidini zinavyosema. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, shangazi pamoja na dadangu pamoja na bwa shemeji na ndugu wengine, nilikuwa naomba radhi kwa kile ambacho kimetokea. Nisameheni. Nataka dadangu, ndugu yangu kaishi naye salama.
Shemeji, kiroho safi?
Sheria sema ukizingua na kuteka. Yeah. Lakini mimi naomba mnisamehe kwa vitu ambavyo vimetokea.
Shakusamehe.
Hapo ulipotaka kusema kwamba mimi nilikuwa nikisemaje, unajua huyu jamaa mkorofi mkorofi huyu. Si unaona mwili wake ulivyo, upo kama daftari la mwandiko, kila neno lipo. Akisema tu neno moja alifanyia kazi kwenye mwili wake huko, hapa nitafaruku lazima upatikane hapa. Mimi najua vyema huyu jamaa huyu. Ila kama amekunjua kiroho safi kwamba dada yake watu waoe, haina shida, si kazi ya kuja kumwaga lazi tu siku wenyewe.
Na ndio maana nilisema kwa mwanadamu anakwenda na mabadiliko. Mimi nahisi kila kitu kipo sawa. Au mjomba ulikuwa unasemaje?
Eh?
Umeona?
Hiyo sawa. Hiyo tuko pamoja. Yaani haina shida.
Basi mimi niseme ndugu zangu, shukrani sana.
Kwani walikuwa wanasemaje hao?
Nitaenda kuadisha nyumbani tukishofika.
Basi sawa ustazi, mimi niseme shukrani sana.
Kwa shemeji nashukuru.
Haina shida ndugu yangu, shukrani sana. Bana, shukrani sana. Shangazi. Dada. Bana.
Aya, shukrani.